Dunia sasa hivi ni tofauti kabisa na dunia ya kale ilivyokuwa. Dunia sasa hivi iko kiganjani, hususan na hizi mishe zetu ambazo tunazozifanya. Ukifanya mistake kidogo tu unakuwa umejiingiza katika mtego. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa bosi.
Sasa basi, kuna document ambazo nitakutumia. Mama, usitume mahala, ufanye haraka sana, kwa sababu pesa yetu inatakiwa ingie, alafu tuweze kuendelea kufanya mambo mengine kwa haraka.
Sawa bosi wangu, ninakuahidi kutimiza hilo ulichoniagiza, na nadhani unatambua uwezo wangu. I promise nitafanya hicho ulichoniagiza. Na pia yule jamaa wa South Africa alinicheki juzi, hivyo basi ameniambia ndani ya siku 2 hizi niweze kupokea ule mzigo kutoka South Africa.
Sawa, nakuamini katika hilo.
Sawa bosi.
Usifanye uzembe hata kidogo.
Ndugu yangu, kuna jambo jipya hapa. Listen, amepewa project mpya. Hii ndio nafasi tulikuwa tunaisema. Ya, nipe mpango sasa. Lazima tufanye kitu. Ya, okay, poa.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza, mbona kama hizi shida. Karibu.
Asante. Naona upo busy sana. Unahitaji kuchukua tunzo nini mwaka huu?
Inshallah, Mungu asaidie. Vipi za kazi?
Ah, salama, namshukuru Mungu mke wangu. Sijui wewe.
Mi mzima, as you can see, niko poa kabisa. Vipi, mbona leo umerudi na tabasamu zito? Umepandishwa eh? Au nini?
Ah, cha kwanza nina furaha kukukuta mke wangu nyumbani. Cha pili kuna habari njema kutoka kazini.
Habari njema? Ehe, habari gani hizo?
Mke wangu, inawezekana ni simu ya muhimu sana. Ungepokea kumsikiliza.
Sipokegi namba ngeni. Ehe, habari gani?
Mke wangu, inawezekana ni simu ya muhimu sana. Ungepokea kumsikiliza.
Halo? Okay, nimekupata. Ni wapi? Sawa, dakika 2 na kurudia. Lakini siku nyingine sijirudie hii kunipigia kwa namba ngeni.
Ni nani huyo?
Producer Mubi.
Asije akakwambia kwamba uelekea studio siku huu.
Hapana. Lakini mume wangu, hata kama akinihitaji studio, si ni kazi?
Mke wangu, usiku huu kumbuka wewe ni mwanamke wa mtu. Muda huu unapaswa uwe kwako. Anasemaje huyo producer Mubi?
Ameniambia kwamba tuna safari kwenye siku 2 hivi. Tutakuwa location.
Oh. Sawa. Kuna chochote ndani niweze kuingiza tumboni?
Au utaoga kwanza?
Okay, anyway.
Halo. Salama. Pesa gani tena hii? Oh, sawa, niliipata. Asante kakangu.
Dadi. Baadaye.
Ron. Hem, njoo mara moja.
Vipi, mbona tunaitana kibabe hivi?
Nataka uniambie ni mara ngapi pesa inatumwa kwenye simu yako na huniambii chochote?
Pesa gani? Alafu mimi sijui chochote unajua.
Usinifanye mimi mjinga Ron. Young Master akanipigia simu. Kaniambia ile pesa umeiona? Ni lini umeleta pesa humu ndani? Eh? Mbona wewe muongo kiasi hicho?
Sikia nikwambie sister. Sawa. Mimi nilikuwa nataka nikuletee. Sema nilitingwa na vipengele vyangu. Alafu na kingine kulikuwa na mwanangu mmoja hivi alikuwa ananidai. Mimi nikaona kwanza ngoja nimalizane na yeye, alafu kuhusu nyumbani huku mimi nita clear.
Nilikuamini sana. Sana tena zaidi ya sana. Lakini unavunja uaminifu wako kwangu.
Hi? Yaani kwa kama mimi nimejambia mboga ongo. Sema dogo unajua anafeli huyo. Maana hii ni jambo la kiume. Anakushikisha vipi mtoto wa kike? Bwana nikataeni bwana.
Yaani huyu kwa mtoto wa kike hafai kabisa kushirikishwa.
Nadia, vipi, umefika salama mke wangu? Mshaanza kushuti? Basi sawa, nitakupigia baadaye. Okay. Halo? Unasema? Basi naomba dakika moja nitakupigia.
Hii inawezekanaje?
Bro, hii imekuwaje? Simu zimekuwa nyingi sana mpaka nashindwa kuzimudu. Kwa nini kimetokea?
Brian, naomba niache dakika moja.
Young Master, kwa nini kinaendelea? Unajua unanitisha sasa eh?
Mr. Young Master, unahitajika ofisini kwa bosi sasa hivi, muda huu.
Nalimisi tabasamu lako na macho yako unitazame usoni, nami